Atukuzwe Muumba mbingu na nchi, na kwa wema wake na kwa fadhili zake tumeishi tena, tumepata nafasi tena ya kusimama. Kwa wema wake na mkono wake wa dhamana tuko wazima. Ndeva Mathew ndio jina langu, kipindi ni Kisima cha Matumaini. Kipindi hiki hukujia kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa. Masaa mawili tumetenga rasmi kwa ajili ya kumtukuza Mungu na kumwabudu na kuchukua nafasi hii kumwambia Bwana ainuliwe na atukuke na abudiwe milele. Uwepo wake unadumu na ukuu wake upo pamoja nasi. Asante. Tunaposema yeye ni mwema ni kwa sababu tumeona wema wake. Tunaposema yeye ni mwaminifu ni kwa sababu tumeona uaminifu wake. Walipotushambulia wangetumaliza, lakini yeye alitulinda mpaka tukafika leo. Ni mwaminifu na yeye ni mwaminifu sana. Nataka niseme hivi katika nukuu ya matumaini. Siku zote za uhai wako, msaada bora unatoka kwa Mungu. Tunaweza pewa msaada na watu, lakini safarini wanaweza kuacha bila msaada huo tena. Lakini msaada bora unatoka kwa Mungu. Jambo la pili ambalo nataka kuzungumzia katika nukuu ya matumaini. Siku zote unapobarikiwa na vitu vyako vinapoongezeka, kumbuka kwamba kuna wakati ulikuwa chini, kuna wakati hukuwa na lolote, kuna wakati ambapo maisha yalikupiga, lakini atukuzwe Mungu, tena muumba mbingu na nchi, ambaye amekupa tena vitu, amekusaidia, amekupa ushindi na vitu umevipokea kwa utukufu wa jina lake. So siku zote utakapokuwa umepata vitu, kumbuka jana ulikuwa chini na msaada wa Mungu leo umeinuliwa. Jambo la tatu, siku zote uhai ulionao ni wa dhamana kwa Mungu. Siku zote mimi hukumbusha ya kwamba kuna wale walio chini na wanatamani kuinuliwa. Kuna wale hawana lolote na wanataka Bwana awahifadhi. Taa yako itakapoangaza na uzima uwe juu yako, kumbuka Mungu yupo. Adui atakupiga kweli, lakini hatakumaliza. Ayubu ni kati ya watu tunajifunza kwao ya kwamba walikuwa na vitu vikaisha, walikuwa na familia ikapigwa ndani boko zito, mifugo zikaisha. Lakini kwa sababu ya wao Ayubu kumjua yupo Mungu, mwisho Ayubu anapata vitu tena vingi hata kuliko vilivyokuwa vya kwanza. Jaribu linapokuja kwako halitakumaliza milele. Msaada tosha umo mikononi mwa Mungu. Jambo la nne, chakula ni cha dhamana sana duniani, na kuna wakati watu wanakula na kusaza, na kuna wakati ambapo hakuna chakula. Wakati utakapokuwa katika giza lako, Bwana akupe mwanga, na wakati ambao utakuwa katika nuru yako, Bwana akuongoze. Ndani ya bonde lako, Bwana akutetee, na juu ya mlima, Bwana akupe hifadhi ya kutosha utakapokuwa unapanda milima. Na Bwana aifanyi nyumba yako kuwa na chakula. Anaahidi kwa neno lake katika nukuu ya matumaini, nitakubariki mjini na pia nitakubariki mashambani. Naamini baraka zako zipo na utazipokea katika jina la Mungu wa Israeli. Jambo la tano, mavazi. Mavazi tunayavaa siku zote yanastiri maisha yetu na kutuficha uchi wetu. Na ikiwa Mungu amekusaidia una mavazi mawili matatu, tosheka nayo. Hapo ndipo Bwana ametaka uwe tu. Tumia nafasi hiyo, fua nguo yako vizuri, ivae, endelea na safari. Kesho Bwana atakupa mavazi mengi utayavaa, yatakulemea hata kuyavaa mengine. Usimwache Mungu kwa sababu umekosa mavazi. Usiwache Mungu kwa sababu hauna pesa. Usiwache Mungu kwa sababu hauna vyakula. Baki katika nukuu ya matumaini, ukijua Mungu yupo. Na shukurani ni kitu cha maana sana, kushukuru kwa yale unayaona. Mambo madogo madogo unayoyapitia kazini, mambo madogo madogo unayopitia kwa biashara yako, hizo ni changamoto. Mambo madogo madogo unayopitia ndani ya ndoa yako, Ni changamoto za muda mfupi sana, zitapita, utabaki na Mungu milele. Nasema hivi katika nukuu ya matumaini, Bwana akupe kibali, uwezo na nguvu, msaada tosha ni yeye, kimbilio ni yeye, na akulinde na apanue mipaka yako. Asante, na ndiyo nukuu ya matumaini asubuhi hii njema kabisa. Mathew Ndeva ndio jina langu. Nasema hivi, usichoke kusimama na kituo hiki. Tunatamani kupata upenyezo kufika FM, na hata mbali na hayo tunatamani sana sana kusalia daima hewani. Simama nasi na Bwana akutende mema. 45 61 46 8 ndiyo namba yetu. Bwana akubariki sana na akutende mema, na uwe na mchana uliobarikiwa tena ulioinuliwa. Asante na karibu.